Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa GA Power TV? Ni time nyingine au wasaa mwingine ambao tunakutana kwa ajili ya kupata taarifa na updates ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Langu jina ni Shami the Voice Lady Blessed One, Queen of GA Power TV. Tayari nipo kwa ajili ya kukupa taarifa juu ya kile ambacho tumekuandalia kwa mwaka huu wa 2024. Bwana, kila mtu amekuwa akisema kwamba huu mwaka ni wangu, huu mwaka ni wangu. Sasa kuna watu ambao wameshaanza kutuonyesha kwamba huu mwaka ni wao kwa vitendo. Sasa kwa vitendo gani? Mimi sitataka kuongea leo. Niko na mmoja wa miamba ambao alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini akaona 2024 anakwenda kutupa bonge la surprise. So nitakwenda kupiga story na mmoja kati ya wasanii wa Afro East Flavor ambaye pia ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika industry ya Afro East Flavor. Huyu hapa tunakwenda kusikia mawili matatu kutoka kwake, na kama kuna kitu chochote ambacho utahitaji kukifahamu, just drop your comment hapo chini na atakwenda kujibu exclusive hapa hapa. Bana, mambo vipi?
Safi, ni aje huko?
Fresh, harakati zinasemaje?
Aisee, zima.
Okay, ni sauti ya nani? Maana msikilizaji angependa kufahamu leo anapata taarifa au anapata maudambi udambi kutoka kwa nani?
Kwa majina naitwaga J Classic from East, kutoka Marekani pande hizi kwa.
Okay, J Classic, wewe kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, ni kwa mtu yule ambaye ni kwa mara ya kwanza kabisa anafungua GA Power TV na kusikia J Classic, ni mtu wa aina gani?
J Classic ni mtu ambaye kwanza niko simple, niko rafiki wa kila mtu, so napenda ucheshi, sipendi dharau, kiburi hapana. So ukiwa mtu mwenye kiburi zidi yangu nakuweka kando. So in short, napenda sana watu wanaonipenda na watu ambao tunashabiana vile.
Umesema ni mtu simple. Kwani mtu simple yupoje na complicated yupoje?
Mtu simple ni mtu ambaye kwanza yupo humble na kila mtu, ana zile longolongo kwamba sijui ukimkuta na anakunja ndita nini, sijui yupo mahasira mingi sana, no. So muda wote ukimkuta yupo humble, yupo peace, cheko sana nini, kitu kama hicho.
Kumekuwa na kawaida ya wasanii kuwa na mabifu tofauti tofauti. Unaweza ikawa wasanii hawaongeleshani, dhani sababu huwa zinakuwa nyingi, lakini kitu kama bifu kati ya wasanii ni kitu cha kawaida sana. Vipi kwa upande wa J Classic, hajawahi kuwa na bifu na msanii yoyote yule?
Upande wa J Classic, sijawahi kuwa na beef na mtu yeyote yule nje na music. Kwenye maisha yangu ya kawaida sijawahi kuwa na beef na mtu yeyote yule, na sitegemei kuwa na beef na mtu yeyote yule. So kama jinsi nilivyosema kwamba niko humble, niko peace. So napenda sana kwenye maisha yangu ya muda wote, ni kwenye muziki, ni kwenye maisha yangu ya kawaida kuwa peace tu kwa mtu yeyote yule. Kwa kuwa na beef au kuwa na kinyongo na mtu mwingine hapana, na sitegemei hiyo.
Okay, vizuri sana kuwa mtu humble. Unajua ukiwa mtu mzuri sana kila mtu atakuongelea kwa mema, au sio? Sawa, sasa kabla hatujaanza kumuongelea J Classic kwa undani, tungependa kufahamu, mimi kama ningependa kufahamu kwa upande wako wewe, unaweza ukaipa asilimia ngapi Afro East Flavor au mziki wa wasanii ambao mko huko US, asilimia ngapi kwa mwaka 2023 ambao mwaka umepita, kwa observation yako kubwa kuanzia namna wasanii wanavyoimba, wanavyorekodi videos na kila kitu, yani muziki kama muziki au industry nzima ya muziki wa Afro East Flavor, wewe kama wewe unaipa asilimia ngapi?
Kibinafsi mimi niseme kama muziki wetu hapa ni muziki mkubwa sana, kwa sababu vijana wanajituma, wanafanya kazi kwa bidii, na kila kukicha kunakuwa update nyingi sana tena kalikali. Kwa niseme kwa namna moja ama nyingine kwamba muziki unazidi kukua na tunapiga hatua, tunatoka sehemu ya chini kwenda juu. Kwa hiyo naamini kesho kesho kutwa muziki utakuwa mpana zaidi sana wa hapa.
Okay.
Kila mtu kama nilivyosema mwanzo, kila mtu anatutishia bwana.
Yeah.
Nimetishiwa sana mwaka 2023, kila mtu ukifanya naye interview ananitisha. E bwana, 2024 ni mwaka wangu, 2024 ni mwaka wangu, 2024 ni mwaka wangu, mpaka nikasema sisi tusio na mwaka 2024 sijui tunaishi wapi jamani, mwaka ushachukuliwa na wakwao. Vipi J Classic anaiongeleaje 2024 kutokana na mipango yake katika industry nzima ya muziki?
Kiukweli kwamba niseme mwaka huu niseme nimeingia kwa kishindo kikubwa sana, kwa sababu hiyo kesho nitakwenda kuachia ngoma mpya sana ya mwaka huu. Kwa niseme kwa namna hiyo nitaanza kufungua mwaka kwa kishindo sana, kwa sababu ni moja ngoma hatari sana nini.
Ni kitu gani ambacho kinaitofautisha ngoma yako hii na ngoma ya Nivumilie?
Kwa sababu ya unajua, as they go on mtu anakuwa ana improve, unajua. Kwa hiyo unatoka kwenye 100 unaingia kwenye 2, kutoka kwenye 2, 3, 4 mpaka kwenye 100. So niseme Nivumilie ndio ni ngoma kubwa, lakini baadhi ya kuna vitu baadhi nime improve.
Okay.
So kwenye ngoma hii ya Sawa kuna vitu ambavyo nime improve na vina sound vizuri sana. I mean, atakayesikiliza na atakaye jipa nafasi ya kusikiliza ngoma hii ataenjoy na zaidi kitu kama hiko, kwa sababu kuna mambo mengi sana, kuna ladha mpya.
Sawa. Naisema sawa nikikuitikia, lakini pia sawa nikiongelea ngoma yetu ambayo inakwenda kuwa released siku ya kesho. Asa unaweza ukatupa brief ya Sawa kwamba tutegemee nini? Ni love song, ni ama piano, ni hip hop, ni nini? Yani kapicha fulani hivi mtu choree kwa umbali sana ukitutamanisha kuweza kuifuatilia Sawa, ili na mimi kesho mapema sana nikae online nikitafuta page ya J Classic niangalie Sawa ni kweli sawa. Hem, tupe kionjo kidogo cha Sawa, ni aina gani ya ngoma kwa mtu ambaye anatamani kuifahamu?
Sawa ni ngoma fulani hivi amazing sana, niseme hivyo. Ni Zukurumba wanaofuatilia muziki wowote ule. Kuna R&B, kuna zuku na kuna zukurumba, kuna hip hop, kuna piano, sijui kuna nini na nini hivyo. So ni muziki wa aina ya zukurumba ambao unazungumzia sawa kwamba nilikuwa kwenye mahusiano na mwanadada mzuri sana, nilimpenda akanipenda, niseme alinipenda kwa macho, niseme hivyo. So lakini matendo yake alidisappoint sana kivile, yani kwa sababu nilimpa moyo wangu, maisha yangu yote kijumla, lakini mwisho wa siku akaja kunidisappoint tena kwa masiara, tuseme hivyo, yani ile ya kitoto ile, unajua kuna ile kuwa disappoint na mambo makubwa ambayo ndio, yani hapo unajua kwamba hapa ndio, lakini kuna yale ya kitoto, yani kama kwa nini amefanya hivi, yani unajiuliza kwa nini amefanya hivi, unashindwa kupata majibu yake yani. Yeah, kwa hiyo nikamwambia basi sawa, yote mema.
Sawa, ina kama unaenda kwenda.
Yeah, hivyo.
Okay, hivi Sawa ina uhusiano wowote na tukio lolote lililowahi kumkuta J Classic au mtu wake wa karibu, au idea ya Sawa imetoka wapi?
Sawa ni true story ambayo imenipitia mimi.
Okay.
Imenipitia na sitaki nizungumzie kwamba ni kwa nani au ilikuwaje, no, but ni true story ambayo imenipitia mimi.
Kumbe ni dedication bwana.
Yeah.
Okay, yani kwa the way tulivyoniambia ni true story ambayo imekukuta wewe, natamani kujua ni nini ambacho kilikukuta. Sitaki hata utuimbie, sitaki utusimulie, sitaki ufanye nini. Nataka kwa kuwa umeshatuambia kwamba Sawa ni true story ambayo imemkuta J Classic. Kwa hiyo ukitaka kujua kilimkuta nini J Classic, just drop your comment, lakini pia Kesho stay tuned katika page ya Ga Power TV, lakini pia kaa stay vizuri kabisa katika page ya J Classic kuweza kujua nini wenzetu kilimkuta. Siri utaenda kuzijua katika wimbo wa Sawa. Okay, fine, ni time sasa ya kuweza kuiongelea sasa. Kesho utairelease muda gani, muda tukae katika station zipi, social platforms zipi, tunakupataje ili tuweze kuijua historia yako. Mimi nitakachoenda kukitafuta ni kujua bwana nini kilikukuta. Sema na sisi sasa kama mashabiki zako ili tuweze kujua tunakupataje.
Napatikana kwenye kila platform, kwenye YouTube J Classic, kwenye Spotify J Classic, kwenye Audiomack J Classic, kwenye Apple Music J Classic, so whatever J Classic. On Instagram natumia J Classic TZ, kwenye Facebook page natumia J Classic TZ, kwenye TikTok J Classic TZ kama iko. So nadhani hiyo ni baadhi ya platform zangu ambazo napatikana every time.
Okay, chupa lini chupa au unaiachia ikiwa complete?
Yeah. Okay, kesho naachia hiyo chupa, itakuwa majira ya saa 12 alfajiri pande hizi huku, nadhani majira ya Africa especially Tanzania itakuwa majira ya saa 8 mchana kama sijakosea, saa 8 au saa 7.
Okay. Yaani saa 8 mchana mimi ya haraka sana nipo katika mitandao ya kijamii nikienda kufuatilia Sawa ili kuweza kujua kama kweli mambo yako sawa au hayako sawa. E bana, nikwambie tu kitu kimoja ambacho natakiwa kukifanya ni kuzidi kufuatilia Ga Power TV, lakini kwa hii ya leo bwana, ukitaka mambo yawe sawa basi kesho mida ya saa 12 alfajiri uweze kuwa mtandaoni au uwe mtandaoni muda wote tu katika page ya J Classic kuweza kujua nini ambacho ametuandalia. Amesema ni radha tofauti sana na ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwa active kuangalia ni nini ambacho wameachia, lakini pia comment zote zitakuwa hapo, na baada ya kuachia ngoma tu nitapiga story tena na J Classic kuweza kujua je, alichokitarajia ndicho kilichokuwa au ametupiga na kitu kisicho kichwani. Lakini pia kama kuna comment yoyote ambayo utataja au una swali ambalo utahitaji J Classic aweze kulijibia, basi drop your comment hapo nasi tutakwenda kumalizana naye hapa hapa exclusive kabisa katika Ga Power TV. Usichoke kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Kucomment, kulike litakuwa ni jukumu lako. Stay tuned, sawa, kila kitu ni sawa chini ya uongozi wa kiongozi mzima, unaweza kusema mwamba wa Fresh Flavor na ni J Classic. Hii ni Ga Power TV, mpaka wakati mwingine, kwa sasa na sign out. Bye.